Na kausafiri kako nimekapoteza, hautakaona tena. Kwa hiyo jeuri jeuri yako.
Ah, dada.
Miki.
Safi kwema?
Kwema.
Za siku nyingi bwana.
Salama tu.
Upo?
Nipo, mbona umepotea hivyo?
Wewe ndio umepotea, huonekani bwana.
Mimi nipo, wewe ndio huonekani.
Ah, umepotea bwana.
Yaani mguu huu ulikuwa wa kwako. Nilikuwa nakuja nyumbani.
Ah, sasa itabidi nigairi safari yangu tu.
Hapana.
Maana nilikuwa naelekea hapo mjini kuchekicheki mahitaji yangu.
Wala usigairi safari yako. Mimi kwa kuwa nimekukuta hapa, nataka nikukabidhi mzigo wako, mimi nirudie hapa hapa.
Sasa basi tungeenda tu kwanza wote ili ukapate chochote kitu.
Wala usijali.
Eh?
Mimi nilikuwa nakuletea mzigo wako huu hapa. Alafu mimi nitarudi nikaendelee na shughuli zangu nyingine.
Aisee, asante sana.
Haya. Basi tutawasiliana.
Basi hamna shida.
Haya.
Asante sana.
Ah.
Mbona anaonekana kama kuna nguvu fulani hivi inamfuatilia? Hii nguvu imetoka wapi? Kuna mjinga gani ambaye amempatia hii nguvu? Nitatafuta tu njia nyingine, lakini kwa leo nimekukosa. Nitatafuta njia nyingine. Na kausafiri kako nimekapoteza, hautakaona.
Yule jamaa ana uwezo wa ajabu. Mimi naamini tukiungana naye atatupa uwezo na sisi, na itakuwa rahisi sana hata kwenye uporaji wetu. Kwanza tutabadilisha maisha, na hii itakuwa ni fursa pia kwetu. Wow, hili ni bonge moja la idea.
Da. Sijui Dunga litakubali, maana anavyomchukia yule jamaa. Ngoja tu nitajaribu kumwambia.
Nini?
Ah, hamna. Hamna. Dunga. Mimi naona tuondoke hapa. Mwenzetu sehemu nyingine tukaa.
Ngoja basi nimalizie hapo.
Twende kwa nani kule kule.
Basi. Wewe nini una haraka? Ngoja nimalizie kunyonga kitu hapa tupige hata resi resi alafu tupate steam.
Dunga. Ile eneo sio. Twende tutaenda kumalizia huko bwana.
Bonta, mbona unaniharakisha hivyo? Una nini leo?
Toke bwana.
Oya we Bonta, leo umeamua kunitembeza na kidhibiti.
Tulia bwana, wewe twende.
Bonta, utatembea hadi saa ngapi? Mimi naona tukae hata hapa.
Oya. Sasa hapa hili ndio eneo zuri sasa. Njoo huko.
Tembea tu
Hapa kidogo pametulia. Pako fresh. Sasa Dunga, unajua kwenye haya maisha bila kujiongeza mwanangu toboi.
kabisa.
Toboi. Kuna wazo nimenipata. Nimechanganua akili yangu, nimefikiria. Nikaona rafiki yangu mbona upo nikushirikishe.
Unajua mimi ndugu yako, mambo ya kutoboa lazima ushirikishe. Ukiona mambo hayakai sawa au yale ambayo yanataka yatatuendeleza sisi, ni vizuri ukinijulisha mwanangu.
Hivi unamkumbuka huyu blaza huyu ambaye alikupokonya toroli huyu?
Huyu mshenzi anayochukua toroli langu
Yes, unamkumbuka?
buka sana, nikimkamata yule mshenzi. Si unaona ile siku aliondoka, anaweka mauzio yake mageti ya kishenzi. Siku nikimkamata kwenye mikono yangu nitamfanya kitu ambacho hajawahi kufanywa kabisa.
Sasa yule jamaa yule, tukimtumia yule jamaa mwanangu tunatoboa. Yule jamaa si ana mauwezo mwanangu. Yule jamaa ana nguvu. Alafu yule jamaa sawa na sisi mwenyewe mishemishe zetu hizi za kudokoa dokoa kuibaiba hizi. Tukimtimua yule jamaa akatupa nguvu. Mwanangu fresh, yani tunakwapua, afu hamna mjinga yoyote ambaye anatukamata mwanangu. Yaani inakuwa ni utajiri mwanangu. Tunaingia sehemu yoyote tunaiba hivi na hivi, hamna mjinga yoyote ambaye anatukamata wala mshenzi yoyote ambaye anatuweza. Tukimtumia yule jamaa, tukiungana naye kwa pamoja mwanangu.
Yaani unaniambia una wazo, kumbe wazo lako ndo la kipuzi namna hiyo. Mimi nilijua una wazo la maana, una wazo labda kuna kazi mahali kubwa twende tukafanye tupate pesa, au tufanye kitu gani ili tuweze kumkamata yule mpuuzi ambaye aliniibia toroli langu na kisoda changu akanywa. Wewe kumbe tu una wazo tuungane naye. Yaani kabisa tuungane na yule mpuuzi yule mwizi ambaye astahili kabisa hata kuwa naye karibu. Huyo ndio msela wangu ambaye nitakuwa na wewe, wewe ni damu yangu, lakini sio yule mpuuzi, yule mshenzi. Nitakuwa nikata ile miguu yake na ile mikono yake ili siku nyingine asiweze kuchukua vitu vya watu wengine.
Dunga dunga dunga. Hebu basi kuwa mwelewa basi.
Nikwambie kitu Bonta, tukiwa pamoja usije kamaongelea yule mpumbavu, unanikata steam zangu kwanza. Shika.
Wala si mimi wala leo sina mudi kabisa kupiga hiyo mwanangu.
Yaani kisa nimekataa hiyo plani yako hadi kitu unakataa.
Kwa sababu plani niliyotoa ni plani ya kijanja kweli yani. Ni plani ambayo inatufanikisha sisi. Sasa unakuja unazingua tu tuna. Lakini sijachukia kwamba labda kwa ajili ya umekataa plani yangu, hapana. Leo sina tu mudi ya kupiga hiyo.
Yaani mpaka tunaenda kuchukua lengo letu tuje tuvute wote. Alafu sasa hivi unaniambia hutaki. Kivipi sasa?
Oh, sikia mwanangu nikwambie. Mwanangu, hebu tufanye hivyo ambavyo nimekuambia mwanangu.
Mimi yule mpuuzi siwezi ungana naye. Yaani niungane na mtu ambaye ameniibia, mwizi, ambaye namtamani nimpate, nimkamate, nimfundishe adabu ili ajue mimi ni nani.
Dunga. Dunga. Kumbuka na yule jamaa ana uwezo. Yule jamaa atatuongezea nguvu. Kwa na uwezo wa kuenda popote, unaenga unavunja popote, unamnyang'anya mtu yote kitu chochote. Mwanangu, hebu kubali basi mwanangu. Unajua ni wazo zuri, hebu kubali mwanangu. Pokea wazo langu basi mwanangu.
Leo ni mwanangu.
Au sio?
Poa, tutashirikiana kwenye hilo plan lako.
Oya. Hilo hapo mwanangu. Basi twenzetu tumcheki basi jamaa. Tumsake au vipi?
Mimi mwenyewe sina mudi tena hata kuvuta hii.
Basi ukanyage kabisa twenzetu.
Ni aje wanangu?
Oya, ni vipi hapo? Fresh.
Oji bro.
Ase safi kutuki.
Oya, inakuaje bro?
Safi kukuniaje?
Ah, fresh.
Oya, ni aje hapo bro? Safi niaje baba?
Ah, fresh mwanangu.
Oji wakuu.
Ah, mwanangu fresh. Oya.
Naona unyama. Ndio.
Kuna jamaa fulani hivi mrefu hivi hajapita hapa.
Ah, sasa sijamuona sasa mpo.
Basi fresh mwanangu, si.
Hamna noma sio wakuu wangu.
Poa poa mwanangu.
Ngoja tuende hivi.
Unyama sana. Sio wakuu wangu.
Haina noma.
Fresh.
Hawa wajinga bado hawajakoma, wananifuatilia. Sawa, tuone kama wataniona kirahisi kama wanavyofikiria.
Bonta, huyu jamaa kapotelea wapi? Kaenda wapi? Kati mwisho wa njia ni hapa.
Hata mimi sielewi. Hebu twende.
Bonta, huyu jamaa mbona anatupotea kimazingira hivyo? Kila tunapozingatia kumfuatilia hatumuoni, hatumuoni. Na ukizingatia msitu ni mkubwa sana. Sasa mimi naona turudi, tutakutana naye kwa muda mwingine. Maana tunavyozidi kumfuatilia na huu msitu ni mkubwa. Giza litapoingia na yeye anaweza akawa anajua kwamba sisi tunamfuatilia. Kwa hiyo anasuka mipango tuingie kwenye mtego wake. Mimi siko tayari, nishachoka.
Dungae, hebu usikate tamaa. Jitahidi kumtafuta, tutampata tu. Kumbuka tulishaahidiana kwamba inabidi tumtafute ili tufanye naye kazi yule jamaa. Awe juu yetu, yaani yeye awe mkubwa wetu, ili awe kiongozi wetu na tufanye naye kazi. Sasa tena ukikata tamaa kwamba tu unataka urudi nyumbani eti sijui msitu mkubwa, utakuwa unakosea bwana Dunga I say.
Kubwa. Tunapoendelea kuupoteza muda ndio mipango yake naye inaendelea kujisuka kwa ajili yetu. Mimi naona tungerudi tu mtaani, tutakutana naye kwa mara nyingine.
Sikiliza, tuendelee kumtafuta. Naomba usivunje ahadi ambayo tumekubaliana.
Mimi nishachoka bana.
Oe. Wenzetu bwana, tuendelee kumtafuta. Oya, Dunga. Hapa inabidi tugawanyike. Sababu tukienda kwa pamoja itakuwa ngumu kumpata huyu jamaa.
Hata mimi nilikuwa na hilo wazo ili iwe rahisi kumpata huyo mpuuzi.
Sasa wewe pita hivi na mimi nipite hivi.
Sawa.
Fanya hivyo basi.
Dada.
Vipi Miki?
Safi.
Mzima?
Mzima kabisa dadangu.
Haya, wapi huko?
Dada, nimetoka hapo nyumbani kwako. Lakini nimefika nimekuta kufuli tu.
Nimetoka kazini.
Basi imekuwa vizuri nimekutana na wewe.
Haya, vipi kukwema?
Dada, kuna jambo nataka unisaidie.
Mdogo wangu, hilo jambo jema, unataka uoe au?
Hapana dada. Ni mambo ya biashara tu.
Aha.
Nikasema ni vizuri nimfuate dada yangu.
Sawa sawa.
Huenda akanisaidia. Dada, kuna frame nimepata. Tena hiyo frame hiyo ipo center kabisa. Kuna mkusanyiko wa watu. Sasa nikasema nikushirikishe. Nataka nifanye biashara.
Oho.
Sasa nikasema bila wewe.
Sawa.
Ila nikasema nisikurupuke sana. Nikasema nimshirikishe dada yangu, huenda akanipa ushauri mzuri na nikafanya biashara vizuri na nikatoboa.
Miki mdogo wangu, umefanya jambo zuri sana kuanza biashara. Yaani sikutegemea kama ungefikia hatua hiyo. Sasa hivi naona unakuwa.
Kawaida dada.
Unakuwa mtu mzima. Sasa hapo ulipopata hiyo frame, waliokuzunguka pale wanafanya biashara gani?
Kwa pale ni migahawa tu na wauza matunda.
Sawa sawa.
Na kuna sehemu moja hivyo wanauza nini? Hivi vinywaji vya soda, sema ni mbali kidogo.
Mimi ningeona ufungue biashara ya vinywaji. Kwa sababu kama umesema wewe mwenzio yupo mbali kidogo, wewe ukifungua biashara ya vinywaji, utapiga. Yaani na hili jua linavyowaka, ukajiongeza ukatengeneza fresh juice. Mbona utatoboa kwa haraka na kuona mbali.
Dada bwana.
Kweli.
Dada, asante na nashukuru kwa ushauri wako. Ndio maana nikasema nikushirikishe kwanza wewe.
Sawa sawa.
Huyu kunisaidia uhakika.
Usijali.
Dada, bana mimi nashukuru kwa ushauri wako. Ushauri ni mzuri, nitafanyia kazi na imani nitafanikiwa.
Kuhakikishia unafika mbali tukiwa hapa hapa. Kwani mimi nilianza vipi biashara yangu? Nilianza kidogo kidogo. Sasa hivi ndio huyo.
Kuona.
Haya.
Basi nimefurahi dada.
Sawa.
Nitalifanyia kazi hilo. Pia nitakapopitia changamoto fulani nitakujulisha.
Wala usijali. Haya, mimi ngoja nifike nyumbani nikapumzike, nifanye mambo mengine. Tutaonana basi wakati mwingine.
Basi sawa dada.
Haya.
Haya. Kwa heri.
Haya.
Oya Bonta. Bonta. Bonta.
Oya.
Tuko wapi hapa?
Hata mimi nashinda kuelewa tuko wapi.
Tumefikaje hapa?
Yaani sijui tumefikaje.
Sasa siku yenu ya mwisho imefika. Sasa leo nawatoa sadaka hapa kwa sababu nimeona mmekuwa vimbelembele sana, mnanifuatilia katika kila ninapotembea. Nikitoa unyayo na nyinyi mnaweka nyayo zenu. Sasa mimi sitakubali kuwafumbia macho nyinyi wapuuzi wajinga wa moja nyinyi. Lazima niwatoe sadaka leo.
Hapana bro, sisi hatupo hapa kwa ajili ya kugombana. Hatupo hapa kwa ajili ya kuleta ugomvi. Ila tupo hapa kwa ajili ya kuungana na wewe ili uwe kiongozi wetu. Tutakutii kabisa, chochote utachosema tutakufuata.
Kweli kabisa bro, kama anavyosema Bonta ni ukweli kabisa.
Bado hamjanishawishi. Nimewaweka katika hivyo vigunia, badala yake niwachemshe supu tu niwatoe sadaka leo. Hivyo bado hamjanishawishi. Tena nataka nianze na wewe mwenye kimbele mbele mmoja.
Hapana bro, kumbuka ulikunywa soda yangu.
Unazungumzia soda? Soda yenyewe imenifanya mpaka kifua kinaniuma mpaka sasa hivi. Au ndio kisichoriziki akiliki, ila kwangu mimi kinalika tu.
Mimi ndo mzee wa kifinyo, mzee wa kuwapapasa, mzee wa kuwapelekea moto, ndio mimi. Mnyonge mnyongeni, ikiwezekana apewe kifinyo. Sasa nyinyi wapuuzi, saleni sala zenu za mwisho, kwa sababu umefika muda wa kuwala supu, wa kuwatoa sadaka leo hii, kwa sababu nimewaona bado mnaendelea kunifuatilia fuatilia na kunichokonoa chokonoa. Na mimi kama ilivyokuwa kawaida yangu, huwaga sicheleweshi kwa mtu yeyote yule anayekaa karibu yangu. Sasa nahitaji niwanywe supu leo hii, niwakaange, niwafyonze kila kitu, kwa sababu nawaona mnanifuatilia fuatilia kila nyanja zangu ninavyoenda.
Kaka, hatupo hapa kwa ajili ya kugombana. Hatupo hapa kwa ajili ya kufuata ugomvi. Ila tupo hapa kwa ajili ya kuungana na wewe. Uwe kama kiongozi wetu, utusaidie nguvu na sisi tuwe na nguvu ili tufanye kazi zetu kiurahisi. Tunaomba kaka usitufanyie hivyo.
Mnaomba nguvu, mnadhani nguvu zinapatikana tu ovyo ovyo? Mnadhani nguvu mnaenda kama unaenda dukani kununua kitu? Nguvu sio hivyo. Chochote katika hii dunia ukikitaka, ukikihitaji, basi lazima ukigharamikie, ukitolee jasho ndio ukipate. Sasa nyinyi bado hamjanishawishi, nyinyi ni wa kuanywa supu tu, jiandaeni kwa hilo.
Kweli kabisa bro, kama anavyosema Bonta, tutakutii, tutakuwa watiifu. Tufanye tuwe vijana wako, tupatie hata nguvu hata kidogo tu.
Huenda nikiwachukua wapuuzi kuwa vikaragosi wangu, itakuwa rahisi sana kukamilisha mipango yangu ninayoipanga. Sasa ngoja niwakubali tu kwa sharti maalum.
Sawa, nitawaachia, ila kwa sharti moja. Kama mtakuwa watiifu kwa chochote kile nitakachokuambia, mtakuwa vikaragosi vyangu. Popote pale nawaambia muende, mtaenda. Chochote nitakachoamrisha mfanye, mtafanya. Je, mpo tayari kwa hilo? Hata nikiwaambia kukata makalio yenu, mnaweza mkakata makalio yenu kwa sababu mmeshakubaliana na mimi.
Eh?
Nyoko, haujasikia nini? Kumbe ni wajeuri eh?
Wewe Bonta, acha upuuzi wako, nataka uniponze na mimi. Niko tayari bro kwa kukata hata kichwa changu kukupatia wewe, ili tu usije ukanifinya, maana wewe ni mzee wa kifinyo, mzee wa kuwapapasa, mzee wa kuwapelekea moto, ndio wewe.
Umenifurahisha sana wewe kwa kutaja tu hizo kodi zangu kwamba mimi ni mzee wa kifinyo, mzee wa kuwapapasa, mzee wa kuwapelekea moto, ndio mimi. Nimekusamehe wewe, nitakuweka katika mtungi na nitakunywa supu pamoja na huyu mpuuzi. Sasa wewe tutakunywa supu hapa, nitakuweka katika mtungi na nitakunywa supu pamoja na huyu mpuuzi. Wewe nenda kawashe moto tumle supu kwa pamoja huyu mpuuzi.
Kwa pamoja?
Nyoko, haujasikia nini? Au na wewe ndo wale wale? Au na wewe unataka nikuchanganye na huyu mpuuzi?
Hapana, mimi niko tayari kabisa. Mimi ndo nitakuwa wa kwanza kung'ata makalio yake.
Hapana bro, nipo tayari kukata masikio yangu nikukabidhi, ili mradi tu niwe kijana wako. Na mimi nakuahidi nitakutii, nitakuwa mtiifu.
Umetii eh? Kwa hiyo nyinyi nyote mpo tayari kukata hata makalio yenu kwa kile ambacho nitawaamrisha, si ndio?
Ndiyo.
Ndio.
Sawa. Sasa naomba mfuate. Nifuateni.
Ni wewe, itakuwa sijakosea kabisa. Umepotea sana. Unajua tokea upo nipo huku na kuangalia na kufananisha, lakini umefika hapa sasa ndo unajua ni wewe.
Ni mimi bwana. Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Okay, vipi na wewe unakaa maeneo haya? Ama?
Hapana, mimi nakaa hapo chini bondeni. Hapa nimekuja dukani.
Aha. Sawa, na mimi nimetoka hivi hapo kwa dada yangu. Sasa hivi na mimi najirudisha zangu hivi niweze kwenda kupumzika. Basi sawa, tutazidi kuonana mdogo wangu.
Haya, sawa, asante kwa kuonana.
Basi sawa mdogo wangu, tutaonana.
Sawa, tutaonana tena.
Haya.
Sasa nimewaleta hapa, kuna kazi nahitaji niwape, ili niwapime sasa kwamba kweli mna nia na mna dhumuni la kufanya kazi na mimi. Na mtakapokamilisha hii kazi, basi nitawapa kitu ambacho mnakihitaji. Mimi kiufupi ni usalama wa taifa. Mimi ni usalama wa taifa, lakini ni usalama ambaye kama unavyoona kama nimevaa nguo zangu za kawaida hizi. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kutunza mazingira na jamii, kuzuia vitendo vyote vibaya vinavyoendelea katika jamii. Kwa hiyo kwa vitendo vyote vya kinyama vinavyoendelea katika jamii, basi mimi nasimama na kuvitetea hivyo vitendo visifanyike. Kwa hiyo mimi nimewekwa kwa kazi maalum hapa na serikali.
Ndio.
Sasa kuna picha hapo ukutani, nendeni mkaziangalie na mzikariri kwa umakini sana, kisha mrudi hapa niwape kazi.
Sawa. Dungu. Huyu mimi namjua. Tayari kazi ishakuwa nyepesi.
Kama unamjua tunapoteza muda wa nini? Wakati umesikia kiongozi amesema kwamba tukishawapata hawa tutapewa kile ambacho tunakihitaji.
Na uzuri ni kwamba ninajua hadi anapoishi. Yaani maskani zake zote ambazo anapendelea kupita pita zote nazijua. Kwa hiyo ni rahisi sana kupata.
Sasa hiyo imeisha, hiyo imeenda. Kwa vile unajua anakopatikana, maana mimi nilikuwa najua labda ni magangster, watu ambao watatutisha. Tumewaona ni most wanted kabisa.
Picha tumeziona mkuu. Ila uzuri ni kwamba yupo mtu ambaye namjua vizuri kwenye hiyo picha. Na ninajua anapoishi. Ni mwanamke kwenye ile picha, ni yule mwanamke kwenye ile picha.
Okay, ni yule mwanamke. Sawa, kama unamjua basi itakuwa ni rahisi sana kumpata. Hivyo kama unamjua hapo inakuwa wepesi sana kumpata. Hivyo wale wote kama nilivyokuambieni wanatafutwa na serikali, na ndio maana mabango yao yakatandikwa kila sehemu, na kila sehemu ya mji huu ukipita lazima hayo mabango utayakuta, kwa sababu ni watu hatari sana wanaotafuta. Hivyo nahitaji hao watu mwalete kwangu.
Kiongozi, mimi niseme tu, kwa vile wale wapuuzi ni most wanted na wewe ni kiongozi wa usalama kwenye mtaa wetu kwa kudhibiti uhalifu unaoendelea, mimi niko tayari kwenda kuwachukua bila kupoteza muda na kuwaleta mikononi mwako ili uamini sisi kwamba tunafanya kazi chini yako, kutokana na wewe ni kiongozi mtiifu, kiongozi ambaye unatetea watu wahalifu wasibaki katika mitaa yetu. Na iweje tusifanye kazi na wewe? Sisi tutafanya kazi na wewe Bennett to Bennett kuwakamata hawa wapuuzi ambao ni most wanted, ambao wanapoteza usalama wa nchi yetu, usalama wa mtaa wetu. Na wewe kiongozi wetu, ikiwa kama umeliona hili na wewe unawahitaji kuwape adhabu ili wasifanye tena huo upuuzi. Mimi na rafiki yangu tutashirikiana kuwaleta kwenye mikono yako.
Mkuu, kwa kuwa umesema wewe ni afisa usalama na wale wajinga wamefanya makosa, kwa hiyo lazima tuwatafute, tuhakikishe wanakamatwa, wanafika katika mbele ya sheria. Kwa hiyo mkuu, kuhusu hilo ondoa shaka kabisa.
Sisi tutashirikiana na wewe bampa tu bampa, kwa vile hawa watu ni most wanted na wanatafutwa na serikali, na wewe ni mtu wa serikalini.
Sisi tutawaleta ili kazi yako iweze kukamilika, ili uaminifu wetu uzidi kuwa kwako maradufu zaidi, na wewe utupe kile ambacho tunakihitaji. Kwa hatutachelewa kabisa.
Kabisa kabisa. Hivyo nahitaji muwapate kwa haraka sana.
Sawa.
Sawa, mnaweza mkaenda mkaianze kazi.
Sawa.
Bonta, hawa washenzi kweli ni wanted. Simuona kila sehemu tunakopita mabango hadi kwenye nguzo. Inaonekana wanatafutwa sana, wamefanya uhalifu mkubwa. Inabidi tuchangamkie fursa kabla mtu mwingine hajawaona na kwenda kumwambia kiongozi.
Kweli mwanangu.
Tuwatafute haraka na mapema.
Ni kweli mwanangu, hadi kwenye nguzo za umeme
Kila sehemu mabango yao wanatafutwa sana. Inaonekana wamefanya uhalifu mkubwa hawa washenzi.
inabidi tuwatafute.
Bonta, hawa washenzi wamefanya tukio kubwa. Ndio maana mabango yao yamewekwa makubwa. Wangefanya tukio dogo, mabango yao yangewekwa madogo.
Mwanangu, hawa jamaa kweli wamefanya tukio kubwa, kwa sababu kama kweli amefanya tukio dogo tungeona vile vile vibango vidogodogo, lakini sio bango kubwa kama hili.
Wasingekuwa kwenye bango kubwa hivi. Kwa hiyo Bonta, hii ni fursa. Tupambanie hii fursa. Endapo tutawakamata hao, kiongozi wetu atatupa kitu cha thamani sana kuliko ambacho sisi tunafikiria. Kwa hiyo tufanye haraka kuwakamata wapuuzi, maana wamefanya jambo kubwa sana. Ndio maana wanajificha, wanamchenga kiongozi, anashindwa kuwapata. Na sisi kwa vile wao unajua huyu mmoja anakopatikana, inabidi tufanye haraka ambapo tutafanikisha kuwakamata hawa watu. Inaonekana anatupa cheo kikubwa sana, na kama ni uwezo tutakuwa nao mkubwa sana.
Potea na sisi. Poa mwanangu, tuondoke.
Kwa kwenye bango kubwa hivi. Hawa wanaonekana wamefanya tukio kubwa ambalo linasikitisha mtaa. Hatuna muda wa kupoteza. Hili tumepata ni zuri sana.
Hakuna. Mwanangu, hili ni shavu. Dunga, hili ni shavu mwanangu, inabidi kazi tuifanye. Oh.
Kabisa. Hao wahalifu tuwapeleke kwa ule jamaa kuwapelekea moto kiongozi. Hawafinye, hawapelekee moto, hawapapase.
Awapapase ni mzee kuwapapasa yule jamaa.
Ndio.
Yule jamaa.
Jua wao. Kiongozi, pole na majukumu.
Asante. Nimewasubiria hapa. Nilijua tu mtapita hapa, hivyo nikawasubiria hapa ili niwape vifaa ambavyo vitawasaidia katika hii kazi yenu, kwa sababu nimeona itakuwa ni vigumu sana kuifanya hii kazi pasi na hivi vifaa. Sasa kuna hichi kichupa hichi kichupa kina dawa ndani yake, na hii dawa imetengenezwa maalum kwa wahalifu. Sasa hii mkishamuona au mkishawaona hao wahalifu ambao nimewaambia wanatafutwa na serikali, basi mtawasogelea au mtamsogelea, na hii chupa mtafungua hichi kifuniko hapa juu. Mnanisikiliza kwa umakini?
Ndio kiongozi.
Kwa hiyo mtafungua haka kamfuniko juu hapa, zeni automatic ataanza kuregea, na akishaanza kuregea, hiyo itakuwa ni rahisi sana nyinyi kumchukua. Na pia baada ya kumlegeza, kuna hii firimbi. Hii firimbi mtaipuliza mara tatu mfululizo. Mkishaipuliza mara tatu mfululizo, basi kuna usafiri utakuja, na huo usafiri utakapokuja, tumeutransform automatic, unatembea wenyewe tu. Sawa? Utakapokuja mtamchukua na kumpakiza na kumleta kwangu mimi, ili sheria ifuate mkondo wake. Sawa?
Sawa kiongozi.
Sawa.
Kwa sababu hivyo vifaa vitawafanya nyinyi urahisi. Wale ni wahalifu, mkiwafuata mkiwachukua wakiwa na akili zao timamu, itakuwa ni vigumu sana kwenu nyinyi kuwachukua, kwa sababu wanaweza wakafanya hamna muda mfupi tu. Hivyo vifaa vitumieni vizuri, mfanye kazi kwa weledi, mwalete kwangu kwa haraka iwezekanavyo. Mmenielewa?
Nimekuelewa kiongozi. Kiongozi, asante sana kwanza. Mimi niseme tu kwa kutupa hivi vifaa, tutashirikiana na mwenzangu iwezekanavyo, jinsi inavyowezekana. Mimi nitafungua Ili kuwalewesha, na mwenzangu atapiga filimbi ili kufanya kazi kwa wakati, kwa weledi, kwa haraka. Maana umoja ni nguvu.
Kabisa.
Mimi nikwambie tu mkuu, mimi kazi imeisha.
Sawa, mnaweza mkaenda.
Sawa sawa.
Sawa sawa kiongozi, hapo umeturahisishia kazi kabisa. Hapa tukienda tukishawasogelea ni kuwabeba tu.
Sawa. Kazi imeisha mkuu.
Kazi imeisha, hapa ni kubeba tu, si hofu kabisa.
Sawa. Serious. Mimi nakwambia mkuu.
Ndio. Bonta, yule mshenzi si ndio yule pale? Yule mhalifu ambaye anatafutwa na kiongozi. Na anavyoonekana ana wasiwasi sana, yani ana wasiwasi shairi zairi, huyu ni mhalifu. Inabidi leo tumkabidhi kwa mikono ya kiongozi ili akashughulikiwe, mikono ya sheria ikafanye kazi yake.
Dada, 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 pokea simu.
Yule jamaa kweli ndiye. Na jinsi anavyoonekana kweli anaonekana na wasiwasi. Sasa sikia, kumkamata pale haiwezekani kwa sababu hapa ni barabarani. Inabidi twende, mimi nina plan.
Bonta, unaogopa nini? Wakati tumeshapewa mamlaka na kiongozi, tumeshapewa mamlaka na serikali. Sisi ni kama serikali, tunapofika pale tunamkamata yule, ikiwezekana tunampa adhabu. Atuambie yule mwenzake yuko wapi.
Dunga, sikia nikwambie, hivi wewe mavazi yako hayo mtu atajua, nani atajua kwamba umepewa kazi na mtu mwenye cheki kubwa? Nani atajua? Wewe cha msingi ni kwamba fuata wazo langu ambalo nimekuambia.
Lakini kweli Bonta, tufanye mpango wako.
Sasa inabidi hebu twende tukafanye hivi. Ah, bro inakuwaje?
Shwari vipi?
Fresh kama kaa.
Kama kawa.
Niambie.
Fresh.
Ah, bro, kwanza samahani. Ah, tuna mizigo yetu pale ambayo sisi wenyewe hatuwezi kuibeba. Kwa hiyo tunaomba ukatusaidie kupakia kwenye gari pale.
Hakuna umbali sana.
Ah, ni pale tu pale, sio mbali.
Okay.
Kwa hiyo tunaomba msaada wako.
Basi hamna shida.
Basi
Jamaa. Mbona sioni gari mazingira haya?
ni kwamba bro, brother, ni kwamba
Aya Bonta, kazi kwako kuita gari ambalo alikuwa analiulizia, tuje tumpakie kama mzigo huyu mpuuzi. Hii ndio gari au mkokoteni? Huu mshenzi. Ili ndio gari ambalo kiongozi ametuambia litakuja hapa. Mimi nilijua litakuja gari la polisi PT tuiendeshe.
Hii kali mwanangu.
Lakini hatuna muda wa kuchelewa. Inabidi tumpakie huyu mshenzi na kumpeleka kwenye mikono ya kiongozi.
Hilo ndo la msingi.
Asa Bonta, hapa tumeshamaliza kile kazi ya kumpakia upuuzi. Sasa tumpeleke kwa kiongozi. Poa poa. Sasa Bonta, tunatembea na miguu.
Wewe unazingua. Mwanangu, chuma hii hapa tutembee kwa mguu. Hebu acha ujinga bwana, tupande zetu na sisi.
Wewe mtoto, unafanya nini hapa? Na imekuwaje mimi kuwa hapa?
Kaka, hayo maswali yako unaniuliza mimi siwezi kuyajibu, kwa sababu nilikuwa napita nikakuona uko hapo, nikajua ni staili mpya ya kulala. Kwa hiyo nikakusubiria uamke nijue kuna nini.
Nakumbuka nilikuwa nampigia dada simu. Ghafla wakaja jamaa wawili. Wakaniomba msaada. Nikawasaidia kupakia mzigo kwenye gari. Ni hivyo tu na si vingine.
Sawa, na mimi nikuulize swali. Hilo gari lilokuwa umeenda kupakia mizigo lilikuwa la aina gani?
Ilikuwa Kenta nadhani.
Kenta. Basi sawa, kama ni Kenta, mimi naondoka zangu.
Dunga. Naona
Yaani Bonta, kilichobaki ni kumkamata huyo mpuuzi mwingine aliyobaki.
eh?
Tutawapakiza hivi hivi, mwendo ni kuwapelekea moto na kuwapapasa.
Lakini
Shenzi tuwakabidhi kwa mkuu. Salama kiongozi.
Bila shaka mmempata mmoja wapo.
Ndiyo kiongozi, kama unavyoona.
ndiyo kiongozi.
Sawa sawa, mmefanya kazi nzuri sana, na ndio maana nikawaamini nikawapa hii kazi. Hivyo na hivyo vifaa nilivyowapa niliamini kwamba vitawafanyia urahisi na mtampata kwa haraka sana. Hivyo nahitaji huyo mtu umlete hapa ili nianze kazi yake.
Hamna shida, ngoja nimlete huyo mpuuzi. Na kuhusu dawa uliotupa kiongozi, imetusaidia sana na imefanya wepesi, akadondoka kama kindege. Ngoja nimlete.
Sawa sawa, mmejitahidi sana.
Kiukweli ile dawa zimetusaidia sana. Sana yani.
Sawa sawa. Wewe mbona umekuja peke yako wakati nimekwambia mletee ule mpuuzi nianze kumpa adhabu?
Kiongozi, ni sawa kabisa. Bonta, huyu mpuuzi tulimkamata pale akaanguka kama kindege, tukambeba tukamweka kwenye gari.
Kwani vipi?
Nashindwa kuelewa, hebu kaangalie mwenyewe.
Wewe niambie tu kwani umekuta nini? Sasa nitahitaji kuangalia. Wewe niambie umeona nini sasa?
Yule mshenzi hayupo. Nimekuta kamnyama kwenye gari. Sio kaenda wapi?
Nyinyi mnaniletea mchezo eh? Mmeanza matani na mimi, si ndio?
Hapana kiongozi, hatuna utani na wewe. Sisi hatunaga masiara kabisa kwenye kazi. Na yule ni mhalifu na sisi tumemwona, tumemkamata na tumefungua dawa uliotupa. Amedondoka kama kindege, tukambeba mimi na Bonta, tukamuingiza ndani ya gari.
Kiukweli mkuu, yani kabisa tumeshuhudia kwa macho yetu na tumemweka kabisa kwenye toroli. Sasa tunashindwa kuelewa nini kimetokea mkuu.
Ukeni nimewapa hii kazi ili niwaangalie uwezo wenu na niangalie nia zenu kwamba kweli mna nia na kufanya kazi na mimi, lakini naona mnaletea masiara eh? Mimi wa kuniletea mnyama katika kazi yangu.
Hapana kiongozi.
Mnadhani mimi nacheza? Mnadhani mimi nipo katika kazi hii kwa masiara masiara tu?
Hapana kiongozi, ila tumeifanya kazi, tumehakikisha kabisa.
Sasa sitaki maneno mengi. Nyinyi hamjamleta huyo mtu na hala hamjamkamata. Mmezugazuga tu. Sasa sikie, nahitaji hao watu wapatikane haraka iwezekanavyo. Sawa?
Sawa.
Sawa kiongozi.
Naombeni mkawatafute mniletee hapa, na si kuja kunizugazuga tu hapa. Ondokeni.
Sawa kiongozi.
Sawa kiongozi.
Itakuwa kuna mtu hapa katikati ameingilia mchongo wangu, na huyu mtu itabidi nimtafute ili nimkomeshe.
Mimi nimeona hakuna muda wa kupoteza. Oya Dunga. Mimi naona tupite njia hii hapa.
Bonta aisee. Tuko tunaenda hivi, tumeshapanga tunaenda hivi. Mambo tena kubadilisha njia ni mambo yatakuwa mengi na tutakuwa tuwai.
Hii njia hii, Dunga, hii njia ni ya mbali sana. Hii hapa chapu tu mwanangu tusha nani. Hebu picha zetu hii hapa.
Poa.
Mimi ndo nakwambia.
Unaona bora hii hapa tungefika chapo la.
Wewe twende huko.
Podo kama hivyo, anaweza kuwa kweli. Tukaze, hii kazi tuimalize kwa haraka.
Ya kikubwa ni hicho. Bila kukaza yule jamaa atufanya kitu kibaya sana.
Oya, ni watoto. Mbona mnapita bila kusalimia? Au hadi mtio bakora ndo akili zitakaa sawa?
Katika siku nimekutana vichekesho ni leo.
Dunga, yaani kweli mwanangu dunia inaenda resi.
Haki ya Mungu.
Yaani kabinti kama kale ndikakutusimamisha sisi. Alafu eti kanatuambia eti tukasalimie. Sasa sikia nikwambie Dunga. Kakate bakola. Ukachalaze ili kakome hiyo tabia yake ya ajabu ajabu.
Hata mimi nilikuwa na wazo hilo Bonta. Hawa watoto machokora hawa wanakuwaga hawajafunzwa adabu na wazazi wao kabisa. Sasa leo katajua Dunga ni nani. Ngoja nikate bakora, nikaje nikawawashie moto. Kawe na adabu siku nyingine.
Nenda nani kakate.
Sasa ili tutambue. Bonta. Wewe, mwenzangu alikuwa hapa ameenda wapi? Sinaongea na wewe. Ameenda huko huko. Amepita njia gani? Unajifanya jeuri, eh? Unajifanya huna adabu. Si ulikuwa unatuongelesha hapa sasa hivi? Unajifanya kiburi, eh? Sasa adhabu itaongezeka mara mbili ya ile ilikuwa. Mbona umetuongelesha kwa dharau sana hapa? Eh? Hii si simu ya mchizi wangu Bonta. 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 Shika. Wewe umefanya nini mwenzangu anaelelea juu? Siongea na mpuzi. Bonta. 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 Mchizi wangu.